Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha na ijulikane ya kwamba kuna njia moja tu, njia moja pekee ya kuepusha wanadamu na hasira ya Mungu, hasira ya Mungu inayowaka dhidi ya dhambi. Kuna njia moja pekee ya kuwaepusha, na njia hiyo ni toba. Wanadamu wakaweze kutubu kwa jina la Yesu, wakaweze kumkujia yeye Mungu na kujiepusha na maofu yote. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuepuka hasira ya Mungu. Kumbuka mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa akihubiri, Biblia inasema wazi, Mafarisayo walimkujia, na wale watu walipokuwa wakimkujia, aliwaambia namna hii: enyi vipiri usao wa nyoka, ni nani amewaonya kukimbia hukumu ya Mungu inayokuja? Basi kama ni hivyo, saeni matunda yanayopaswa toba, kwa sababu shoka liko chini ya mti, na kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hivyo wacha na ijulikane ya kwamba kuna njia moja pekee ya kuepuka hasira ya Mungu, na njia hiyo ni wanadamu wote wakaweze kutubu, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 verses 30, na neno la Mungu lasema, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, lakini sasa anawaagiza wanadamu wote kila mahali wakaweze kutubu, kwa sababu amemfufua Kristo kutoka kwa wafu, na ndio sababu anawaagiza watu wote wakaweze kutubu na kuacha uovu na kugeuka katika njia yao mbaya ili wakaweze kuokolewa. Kwa hivyo hiyo tu ndiyo njia pekee ya kuokoa wanadamu katika saa hii, ili wakaweze kuepuka hasira ya Mungu, kwa sababu maandiko yasema wazi katika kitabu cha Warumi 1:18 ya kwamba hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka juu mbinguni juu ya uasi wa wanadamu wapingao kweli katika matendo yao maofu. Kwa hivyo njia pekee ya kuepuka ni kutubu na kumgeukia Mungu. Amina.